Kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa Kelly Mwashambo kutoka ForumCC, lakini pia natamani sana kujua kitaalamu zaidi, maana naona mambo unayofanya ni kitaalamu zaidi. Kitu cha kwanza, nini kilikusukuma mpaka ukajihusisha na hili swala?
Kwanza mimi ni mama ambaye natokea kwenye mazingira ambayo kuna wakina mama wengi sana wa hali ya chini. Nimekuwa nikihudhuria semina za GDSS, TGNP pale, lakini siku moja katika kuhudhuria kwangu semina, Mungu alinikutanisha na watu wa Amref ambao walikuja kutoa semina ya kurejelesha taka kuwa mkaa. Wale watu walitufundisha kwa nadharia, kwa kusoma tu, kuonyesha picha hivyo kwa nadharia, lakini kile kitu mimi kilinivutia. Lakini katika kutufundisha kwao tulibahatika kumvisit mtu mmoja yuko Kigamboni ambaye yeye anatengeneza mkaa, lakini pia anabadilisha vinani takataka kuwa gesi. Mimi ambacho nilikiona kwa engo yangu nitaweza kukifanya ni kurejelesha taka kuwa mkaa, kwa sababu pia nilijua nitatunza mazingira, lakini pia nitamsaidia yule mama wa hali ya chini kuweza kumudu hali ya ngumu ya maisha. Lakini pia huku kwa sababu sisi tunaadili na masuala ya ukeketaji, nilijua kabisa kwamba wazi kwamba wale wamama ambao huwa nawatazama na kuwapitia pitia kwenye masuala yetu ya harakati hizi za kupinga ukeketaji, nikaona pia kutokana na hali zao za maisha nazijua, kuna siku anaweza akawa na unga akakosa mkaa, alafu mimi najua kutengeneza mkaa. Nikaona hapana, nisibaki na huu ujuzi. Nilianza kidogo kidogo nyumbani kwangu natengeneza, najaribu kupikia nione je, kweli kile nilichofundishwa kwa nadharia nikifanya kwa vitendo kinawezekana. Kwa hiyo nikaanza taratibu, nikatengeneza udongo wa mfinyanzi kwa kutemea chenga za mkaa, nikaweza. Nikajifunza namna gani naweza nikafanya carbonizing takataka hizi zikabadilika, nikaweza. Nikatengeneza kwa kutumia unga wa muhogo, nikaweza. Nikaona wow, naweza kufanya kitu kwenye jamii yangu.
Sasa ndio sasa kutokana na hili swala ambalo unalifanya, unadhani linaweza likasaidiaje katika masuala ya kiuchumi?
Nikatoka sasa. Wakati mwingine baba anaweza akaacha kodi ya meza ya shilingi 3,000. Kwa maisha ya Dar es Salaam 3,000 haitoshi. Lakini yule mama ambaye amejifunza kutengeneza huu mkaa atasevu shilingi 2,000 ambayo alikuwa anunue mkaa. Lakini huyu huyu mama ambaye tumemfundisha mkaa ana uwezo wa kuutengeneza kibiashara, na wapo ambao wanafanya biashara hii ya kuuza mkaa kwa kipimo shilingi 500. Mkaa wa shilingi 500 anapika chakula na anakula na watoto wake. Mkaa wa shilingi 1,000 anaweza kupika vyakula vyake hata vya aina tatu, kutoka mkaa wa 2,000 mpaka mkaa wa 1,000. Uone amesevu kitu kikubwa sana. Anapata wa kutumia mwenyewe, lakini pia anawauzia na majirani zake. Yaani mimi nilikuwa nafanya kampeni ya door to door. Tokomeza takataka kuwa hasara, badilisha takataka kuwa mali. Kwa hiyo asilimia kubwa, pamoja na sisi kuwa tuna kiwanda, mimi kile kiwanda nakiangalia kwa jicho la tofauti, na wanatoa shuhuda kwamba ni sehemu ya biashara yao, sio tu kwamba ni matumizi. Wanatengeneza kwa mkono, lakini pia wanauza, na umepimwa na umethibitishwa na TIRDO kwamba ni salama kwa matumizi.
Unamwambia nini mama aliye kwenye jamii au kijana au binti ambaye anazikalia takataka anaziona kama ni uchafu?
Mimi kwanza nataka niseme na huyu mama mwenye mtoto wa miaka 3, 5, 7. Nataka niseme na shule zetu za kata. Nataka niseme na shule zetu za kulipia. Pamoja na kuwa na watoto wetu hawa wadogo wadogo tulionao, tukawalea hawa watoto katika mazingira ya kujifunza kutengeneza, kwa sababu sio kazi kurejelesha taka sana. Watoto wetu wajifunze kutoka wadogo na waishi kwenye hichi kitu. Na mimi nina watoto nyumbani kwangu, mmoja ameanza darasa 7 juzi, lakini hata nikikurupuka huko wanaona aibu kuniambia mama hatuna mkaa, kwa sababu nimewafundisha kutengeneza na wanatengeneza na tunatumia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namtaka yule mama wa hali ya chini kabisa ambaye hata hawezi kwenda kusema anaweza akapata biashara nyingine, afanye huu mkaa kama biashara.
Kwa majina naitwa Dalini Musa, nimezaliwa Chanika. Kwa nilichojifunza kwamba hatutupi takataka, takataka ni malighafi ambayo inaweza kurejelezwa na ikatoa malighafi mpya ambayo inaweza ikatuletea faida katika mazingira yetu. Kwa hiyo tuwatunze mazingira na sisi hatutunze.
Kwa majina naitwa Sabrina Ahmad Othman, nimezaliwa Chanika. Kwa nilichojifunza ni kujikinga na mambo hatarishi, yani kukeketwa kwa wanawake ndio nilichojifunza mimi, na chengine ni kujikinga ukiwa unataka kukeketwa unaenda kutoa taarifa sehemu husika.
Na chengine nilichojifunza mimi ni kutunza mazingira, na takataka hazitupwi bali zinajelezwa. Unaweza ukafundisha jamii nzima.